Tunaanza shuhuda leo leo. Lete mic.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Fredi Donald. Nimefika mahali hapa kwa neema ya Mungu. Hata sasa unavyoona ninaongea, nadhani ni mtu mwingine, ni tofauti na vile nilivyokuwa mwanzo. Maana mpaka dakika hii ningekuwa nimekufa, maana nimenusurika kufa mara tatu sasa. Ilikuwa siku ya Alhamisi, ni kama roho nataka kujiua. Baba, nilifunga kitu juu kamba, yani sijui tu Mungu aliniokoaje, maana mpaka sasa mimi ningekuwa nimekufa. Nikatoka hapo nikaenda kuchukua daktari, nikachukua usiku saa 8 ile nikachukua, ilikuwa kama ni sindano ile, ni sumu adrenaline, nichome ili nife tu. Yaani roho ilikuwa inasumbua, na nikatoka hapo. Kabla ya hapo, kesho yake nikatumiwa kama nyoka wawili kwenye futi 5.5 hivi, ambao walikuwa wamekuja kuniataki. Kwa hiyo na pia huu mguu ilikuwa ni ajali, na nilipata ajali kwenye pikipiki. Kwa hiyo toka hapo mguu kawa unapata shida. Kibaya zaidi, nilipokuwa siku ya Ijumaa naingia kazini, nilikuwa sikumbuki chochote, nikiwa niko nahudumia wagonjwa, hamna kitu ambacho nakumbuka.
Hataendelea kutesa maisha yako, hataendelea kutesa maisha yako, hataendelea kutesa maisha yako.
Hata kumuona mgonjwa unashika daftari lakini huelewi kitu gani ambacho unachokiandika.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yaani leo ulivyoingia.
Nilikuwa sina kumbukumbu zozote, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenirejesha kuwa upya. Na hivyo pia nilikuwa ni mtu ambaye yani sijui ilikuwa ni nini, lakini nilikuwa na hasira sana baba. Yani nilikuwa na hasira kiasi cha kwamba hata baba yangu mzazi akinipigia simu sitaki hata kumsikia. Hivyo nikikaa peke yangu naanza kulia, machozi yananitoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa na roho ya mauti.
Amen.
Nashukuru Mungu ameniponya, sasa ni mzima.
Hallelujah.
Hapo kipindi simu baba inapigwa, unanipigia baba, simu nilikuwa nayo hivi nani mkononi, lakini roho inakataa usipokee simu.
Mkononi.
Yaani lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya, ameniokoa.